Wa Hiper TV Online. Leo tena tumefika katika mtaa wa Kwarara. Kitu ambacho kimetuleta katika mtaa huu leo ni kusikiliza changamoto mbalimbali za vijana, kama ambavyo kipindi chetu kinazungumzwa kwamba ni changamoto za vijana. Twende tukaone vijana wenzetu wanakabiliwa na changamoto gani katika vijiwe vyao.
Niko
Ishu zinaendaje?
Ah, fresh, nashukuru Mungu.
Naona uko katika harakati yako.
Lazima tunajua mihangaiko. Mungu, watoto wale, mama wale, baba wale.
Kwanza kuna na familia mke wangu.
Na familia.
Una mke?
Ah, kwa mke bado sijapata, ila ndio nafanya mipango ili niweze kupata mke.
Vizuri, okay. Tunaomba tu tuelezee wewe ni nani, hapo uko kama nani. Naona kiduka chako kiko vizuri, si haba.
Ah,
Kama unavyosema unapambana kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tungependa ile daily routine yako ya hapa ipoje, wateja na vitu vingine vingine.
mm. Ah, kwa mie kwa majina naitwa Yusufu Idrisa Maulidi. Ah, ni mzaliwa wa Magomeni na ni hapa hapa Zanzibar tu. Lakini mimi changamoto moja kidogo ninayopitia katika kazi yangu ni kwamba hali ya kibiashara kidogo imekuwa ni ngumu sana, tofauti na mwanzo. Alafu pia hususani kazi hii ndo inapata mimi kulisha familia yangu, baba, mama na pia hususani na ndugu wangu pia wa kike ambaye pia nategemea kwa dunia. Usinifahamu kwa sababu nimesoma lakini ajira sikupata, niliishia tu njiani kama hivyo unavyojionea mwenyewe, nikaamua kutafutia tafutia, mara nilifikia stage nikaokota chupa za maji zile nimeuza, umeona kazi ile nini, zege nini, madumu ya maji, nikapata mtaji kutokana na mambo yao kidogo nilikuwa nafahamu. Ehe, kwa hiyo nikaamua kujifungulia ofisi na babangu na mamangu kidogo walikuwa na mchezo wao wa vikoba nini, nikachanganya nikapata kufungua ofisi yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia na vikoba vya mama navyo pia vimekuzisha mtaji wako.
Vilichangia pia sehemu kubwa pia kwa kuniwezesha mimi kufanya kazi hii.
Okay, na vipi cha nini tuseme kwamba mafanikio unayonaje hapo mwanzo ulipokuwa huku zege kuokota machupa kwa nini, na mwisho wa siku baba mama na wao wakajikusanya wakachanga kidogo kidogo alichonacho na wewe kile alichonacho mkafanya kiwe pamoja fika hapo.
Mhm.
Unaonaje mafanikio yako?
Kwa mafanikio yangu kidogo nashukuru Mungu kwamba at least kidogo napumzika, kwamba changamoto niliyokuwa napitia mwanzo sasa hivi ni tofauti. Kwa sasa nashukuru Mungu kidogo 10,000, 12,000 napata, ila si sana, lakini nitasema alhamdulillah kwamba ninachopata naridhika nacho, ni tofauti na mwanzo. Maana mwanzo nilikuwa naungua sana, ila kwa sasa nashukuru Mungu, napambana, napata kidogo riziki napeleka nyumbani.
Na vipi kuhusu wateja wakija hapa wanakopa labda, au mtu umemfanyia kazi yake, nataka movie fulani, umekuwekea movie alafu kaondoka hajakwambia kama mimi hela nayo au sina. Vipi kwa upande wao?
Yaani you know what, kwamba biashara haikosi tafrani. Kuna wateja wanakuja, hawana, wanakuja, no sina Tomi nisaidie, lazima utamsaidia. Atakuja nikopeshe, lazima umkopeshe, kwa sababu sisi tunatengeneza kundi la wateja, wasiende kwa wenzetu, waje kwetu, ili sisi kuweza kupata pesa, ili tufanye mambo yetu mengine. Unajua sisi hatukupenda kupitia changamoto hizi, sisi tulipenda kufuata ndoto zetu vile zinavyotakiwa, lakini kuna wakati inabidi ukatishe ndoto kufanya jambo jingine ili maisha yako yaende. Ehe. Kwa hiyo mimi pia chengine ninachowashauri, kama wewe ilikuwa una hasu ya kufanya lengo, yani unatakiwa kutimiza lengo lako, basi kama kuna uwezekano, haina haja ya kufuata lengo lako, bali fanya hili ulilokuwa nalo sasa hivi, lifanye likujenge na liweze kukupatia pesa na liweze kukufanyia mambo yako mazuri. Kwa usitegemee kwamba kila lengo kwamba nina malengo fulani nije kuwa rais basi nitakuwa rais. Hauwezi kuwa rais ingawa hujasoma.
Sasa kweli.
Kwa hiyo kwa hiyo ninachoshauri wao wapambane tu vijana, kama sisi wengine tunavyopambana, kama unavyoona watu mabajaji, wachoraji, wanaobeba maji. Kwa hiyo usipate lengo, bali fuata vile, yani fuata kazi yako jinsi inavyokutuma na akili yako inavyokutuma.
Okay, unaelezea mengi, lakini pia tukija hapo ulipo ni sehemu ya kukodi, si ndio?
Ndio, ndio.
Haya, na kwa mujibu wa kazi zako zinavyokwenda, na ikifika mwisho wa mwezi labda au baada ya mwaka, mwenye eneo anataka kodi yake, unakabiliana naye vipi mwenye eneo?
Mhm.
Na ukiangalia pengine yeye hazingatii kwamba biashara inaenda ama haiendi, yeye anachotaka ni kitu gani?
Ni pesa.
Basi unakabiliana vipi kitu kama hicho?
Unajua, nimekuelewa kidogo swali lako. Changamoto tunayopitia si kweli ni nzito kidogo, nitasema dadangu, kama unavyojionea toka asubuhi nimefungua mpaka muda huu sikufichi na 5,000 tu, na si kawaida ya wateja kuwa hivi, na inapofikia, na unajua kodi zetu ni baada ya miezi 6 tamati ndio inapofikia, na mimi mlango ukipiga mahesabu mlango huu mimi nawekea si chini ya 600,000. Umeona eh? Kwa katika 600,000 hiyo kuipata kidogo ni issue. Mama hajakula, mimi sijakula, mdogo wangu hajaenda skuli eh? Na ukiacha hapo kuna kuumwa, kuna malazi, kuna nini, umeona? Kwa hiyo pia ukija kwa wazee wenye milango pia, yani kidogo pia wanatuumiza hata sisi wafanya biashara pia, tusilaumu serikali, pia wao wenye milango pia kidogo pia wanatuumiza sisi, unaona, kutokana na pesa ambazo wametuwekea viwango vyao ni vikubwa sana mno. Japo ni kweli mtu kajenga kakungutana na yeye pia, lakini anataka kupata kile na riziki yake, lakini ni sawa, lakini wanachotufanyia taasisi kidogo ni vigumu sana.
Sasa
Kwa hiyo inabidi upambane, pambane pia, upambane, ipatikane pesa ya mlango, ipatikane chochote kile, mkono kinywani. Ehe. Kwa sisi tunapambana hivyo hivyo.
mambo yako poa?
Fresh tu, niko poa.
Tufahamishe, wewe ni nani, unafanya kitu gani, una changamoto gani na una wito gani kwa vijana wenzio?
Kiukweli mimi naitwa Monte Ali, nakalia Mkono Jitimai, na kazi yangu kubwa ni dereva bajaji. Na katika udereva wetu tunakutana na changamoto nyingi tu. Tunakutana kutokana na abiria tunawapakia. Abiria tunawapakia ni design nyingi tu. Unampakia muuni, unampakia mlevi, unaweza kumpakia mtu ambaye pia kabisa, unafahamu. Lakini pia katika changamoto hizo pia tunashukuru angalau askari wetu wanatusaidia mitaani, wanapungua abiria kama au watu design kama hiyo. Ila pia changamoto iliyokuwepo ni barabarani. Barabarani kama unavyojua ni wingi wanaotembea na vyombo vya usafiri kama vile bajaji, pikipiki, gari ni nyingi sana. Pia na nawahusia vijana wenzangu au kiujumla jamii sote kwamba tunapoingia barabarani tuwe care, kwa sababu kuna ajali hizi na zile, na ajali tunasababisha sisi wenyewe madereva, kwa sababu yoyote ikawa mtu anaendesha chombo unamkuta kuna simu na chati au anaongea na simu, inakuwa vile sivyo kama ni dereva. Na pia dereva yoyote anatakiwa katika udereva wake awe be care, na udereva wote unakuwa kwa wakati mmoja, ambacho ni cha kwako, cha mbele yako na cha nyuma yako. Ila ukija ukibugi wewe na wenzao wanaokufuata nyuma pia nao utabu kwamba unaweza ukasababisha ajali muda wowote na saa yoyote. Japokuwa ajali inatokea muda wowote na saa yoyote, lakini na wewe mwenyewe ukiwa na tahadhari inakuwa vizuri zaidi. Zaidi nawaambia vijana wenzangu tuendelee kufanya kazi, kazi ndio kila kitu. So mtu unatoka nyumbani unaenda kukaa kitako maskani, unapiga story, alafu ukiangalia huna kazi yoyote unayojishughulisha. Wewe jitahidi, kama nikiwa mpikaji, mkoshaji, mfanya kazi, yani biashara nyingi zipo hapa kwetu. Pia alikuwa na kazi, namuomba tu ajitahidi, atafute kazi. Kazi ndio kila kitu. Mtu uweze ukakaa kitako tu maskani kila siku, fanya kazi na uweze kupata kazi bila kufanya kazi. Toka nyumbani, tembea ufanye kazi, uweze kupata kazi hivyo hivyo tu. Ukasema Allah ataleta, Allah ataleta. Allah haleti bila jitihada yako wewe mwenyewe. Fanya kazi, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kama mwanamume sana anatakiwa apambane. Atakiwi kukaa kitako tu maskani, akakaa akaanza kumuombaomba. Mwenzake anatoka kazini, yeye anaenda anamuomba, wewe ingie jela, ingie huko. Sivyo. Mwanamume toka fanya kazi. Kazi ndio kila kitu.
Okay, tumekusikia kijana mpambanaji, kijana mwenye mafanikio, ila tunataka kujua toka uanze hii kazi yako ya bajaji, umeanza na msingi gani, ama hii bajaji una bosi wako ambaye amekukabidhi, na ulianza kwa muda gani labda mpaka kufika hapo ulipo?
Kiukweli hii bajaji sijachukua muda mrefu, ni muda mfupi tu, na ni ya bosi. Na bosi ambaye alimpa brother yangu, alimpa mkataba, na brother yangu amekaa katika shughuli zake, akachukua bajaji nyingine. Kwa maana hii hapa akaja akanipa mimi kama mdogo wake. Na mimi pia nikaichukua kwa mikono miwili tu, kwa sababu nikiangalia ni biashara ambayo nitakayofanya kazi na itaniingizia kipato, na kipato ambacho nitafaidika mimi pamoja na familia yangu.
Okay.
Haya, umesema kwamba bosi, kaka, haya, sawa ni sawa. Na toka uanze hii kazi yako ya muda mfupi ya bajaji mpaka sasa hivi ulipotoka A mpaka sasa hivi B ulipofikia, ni faida gani ambazo umepata katika hii kazi yako?
Kiukweli faida zipo, kwa sababu ukifanya kazi faida ambapo unaona hapo sawa kwa kufanya kazi, ukifanya kazi faida naiona, naweza kupata japo 200 300, pia naweza nikajisaidia nyumbani, najisaidia mahitaji mimi mwenyewe, yaani napunguza punguza ambazo zile stress za kawaida ambazo zitakanipatia mimi kipato. Kipato nakipata, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi, na namuomba niongezee zaidi kuliko ninachokipata.
Umeoa?
Hapana.
Kwa hiyo kama sasa hivi atatokea mke unataka kuoa, unaweza kumshughulikia vizuri tu kutokana na
Kiukweli sio kwamba akitokea mke ambaye nitakayokuwa. Kweli mimi sasa hivi nipo katika hilo swala, na swala hilo ikiwa nyumbani pamoja na pande ya pili ambapo patapokuwa kwa mtarajio wangu, ni wote tushaelewana na ni mambo mambo tu yanawekwa sawa, tutangaze hili swala.
Assalamu alaikum, kwa jina naitwa Abdul Halim Saadi, ni mchoraji wa uchoraji wa mikono, hata kuprinti pia na harakati tofauti za kuchora ambazo zinahusika na uchoraji kama maduka, shule, mabango, t-shirt, matambara haya, matambaa ya matangazo kama ya shule tunapokea wanafunzi na mambo mengine ambayo yanahusika na kuchora. Pia ni mwalimu wa usomeshaji wa uchoraji huu, nasomesha kwa level tofauti ambazo wanahusika na swala zima la kufanya mitihani ya taifa, hata mitihani ya kishule tu ya kawaida. Pia nafundisha vijana ambao wanachora chora mitaani kama katika maduka duka tu haya, maofisi ofisi tofauti, na hata wachoraji tu wa kawaida ambao wanaonekana mitaani hawa pia wanafundisha fundisha, na mwisho wa siku wanakuwa na wachoraji wazuri na wanachora mitaani vizuri. Ni kwenye swala la uchoraji sikusomea, yani sikusoma shule kama wanavyosoma vijana sasa hivi. Shule ambayo nilisoma mimi sikupata kusomeshwa na mwalimu darasani kwamba hii art, hii fine art, uchoraji uko hivi, sikupata kusoma. Ila nilipomaliza form 4 pale ndio nikaanza kuingia mitaani kujifunza katika hizi ofisi ofisi kama wanazochora wenzangu. Nikaanza kwa jitihada yangu mimi kufuata walimu hapa na pale na wenzangu ambao tunajifunza pamoja. Mwisho wa siku na mimi nikafikia lengo zuri tu na nikawa mchoraji mkubwa ambaye na mimi mwenyewe nikawa najitangaza kimitandao. Facebook, Insta, TikTok, WhatsApp na YouTube huko kote mpaka sasa hivi nimefika kwamba nategemea simu tu kwamba mtu ananipigia bwana na kazi yangu wewe fulani. Nimefika pakubwa kiufupi. Na hivyo hata hiyo mitandao ndio ilinipelekea mimi kutafuta sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kutoa taaluma hii ya uchoraji. Nilianza kipindi cha mwaka 2017. Kipindi mwaka 2017 ndipo nilipoanza kujitoa kwa ajili ya kuingia katika hizi sehemu ambazo zinatolewa taaluma za uchoraji. Mpaka sasa hivi 2023 nimefikia pazuri na sihaba, nashukuru Mungu kwamba muda wote napigiwa simu, kuna kazi hii, kuna lile. Changamoto ambazo zinatukabili katika biashara ni kwamba kuna watu wanadharau hii kazi ya uchoraji kwa sababu wanaona kwamba ni ile kazi ya kufanya fanya tunaweza kupaka paka rangi, lakini hawajui kwamba kazi hii inatumia sana akili, alafu pia inahitaji muda wa kujifunza mpaka unafikia ile fani kwamba tayari imekaa mikononi, kwamba mtu unaweza ukenda ukamfanyia dakika mbili tatu, lakini yeye sasa kile dakika mbili tatu anaona kama ni kitu cha mara moja, ila ukimwambia hebu fanya wewe, hapo ndo kikwazo. Hii changamoto ya kwanza ambayo ni dharau kwa baadhi ya watu ambao yani hawajaijua thamani ya uchoraji hapa nchini kwetu. Changamoto za pili ambazo zinatukumba sisi kwenye kazi, kwenye makubaliano ya kazi. Kuna watu unaweza ukaenda kwenye kazi kwa mtajia bei ya kazi, lakini yeye kutokana na bei anaweza akalinganisha kwamba bei ya kazi fulani na bei ya kazi hii, kwamba sijaona kwamba kwa nini kazi ya uchoraji iwe na bei hii kuliko ya labda ya ufundi tope au labda ya ujenzi fulani. Kwa hiyo anaweza akalinganisha zile bei akaona kwamba kwa uchoraji kwa bei hiyo mimi sihitaji kwa bei hiyo. Lakini haangalii ile kazi yake ambayo anafanyiwa na itamtangazia vipi, itamletea biashara yake tangazo gani, hilo haangalii yeye, anaangalia bei tu. Hiyo pia ni changamoto ambayo inatukuta sisi. Na changamoto nyingine ni kwamba Tunakuwa tumo katika hizi harakati za ofisi tupo, lakini kuna watu wanakuja wao ambao wanakuja kujifunza, hao wanakuja kujifunza, lakini wengine wanakuwa wanakuja na yao tu. Mtu anakuja siku mbili hivi na hivi, baada ya kutengeneza kujifunza, anakuchafulia jina la ofisi yako, au anatoka pale wakati tayari ashakuwa kuwa kidogo, anaenda kwingine. Wengine sasa baada ya kufanya juhudi na wewe mwalimu ambaye ulimlea, anaanza kujifanya yeye sasa, yani kama ni wasanii vile, kwamba anaanza kujifanya yeye yuko katika level fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku anakushusha wewe ambaye ulimfikisha ile hatua. Hizi zinatukuta sana katika masuala haya ya kuandaa wale vijana, kwa sababu huwezi kusema ufanye kazi wewe kama au wawili tu, inabidi kuna watu wanataka taaluma kwako wewe. Ukiwapokea wale kuwapa taaluma, wakiondoka pale ili kwenda kujitoa, wengine huwa wanatengeneza nini fulani ambayo wewe hakushushe. Hizo pia zinakuwa zinatukumba hizo, lakini kwa uwezo wa Mungu tunakuwa tuko pale pale, kwa sababu kuna watu ambao tayari wanatujua sisi ni nani na tumeanza kazi tokea miaka gani. Kwa hiyo wale wajuzi wanajulikana kwamba huyu labda ana hichi au ana kile. Fani tu uliojaliwa na Mungu, kwa sababu ni kama kazi nyingine za sanaa ambazo mtu ukitulia nini nifanye, unakuta unafanya kitu ambacho kinakuletea maslahi mazuri na ni kazi ambayo mtu mwingine hawezi kufanya. Yaani namaanisha kwamba unaweza kuandika tu kwenye buku, mimi naweza kuandika, wewe unaweza kuandika, lakini kitu kuchora ni kitu ambacho kinahitaji akili ambayo Mungu toka awali amekupa na wewe mwenyewe ukajiongeza. Kwa hiyo kwenye mafanikio si hapa tunashukuru kwamba unajiona kwamba mimi ni mtu fulani ambaye niko tofauti na baadhi ya watu wengine. Hilo la kwanza. Alafu kwenye maslahi ya pesa si hapa tunashukuru kwamba ndo kama nilivyozungumza mwanzo, ukienda kwenye kazi ni kazi kama kazi nyingine ambayo ukitaja pesa kuna watu tunashukuru unaelewa kwamba ukimtajia na thamini ile kazi yako anakupa pesa kama unayotaka, au umeshuka na umeshuka kidogo, lakini mafanikio yanaenda vizuri, si haba alhamdulillah. Mafanikio pengine unaweza ukapata bahati za kutoka nje, ukienda nje ya nchi, kwa mfano ukienda Pemba, ukienda bara, ukienda Kenya, sehemu tofauti tofauti, hata ukitoka Ulaya huko ukienda kupiga kazi ukakuta umepata bahati nzuri tu. Hata pia wanakuja wageni hapa, mtu anataka kuchorewa picha kwa ajili ya kuondoka nayo, tunapata pesa za kigeni pia, unakuta kwamba umepata bahati nzuri tu. Wakati mwingine unapata urafiki na watu wa nje kupitia mitandao pia. Alafu pia kwa sasa hivi ni fani ambazo zinatufanya sisi tunajiongeza kama kwenye mitandao, mfano YouTube, TikTok huko unajaribu kuchora michoro huku inachukuliwa video ile ikipostiwa, ni sanaa, ni fani ambayo pia inakusababishia subscriber na kupelekea viewers ambazo hatua kwa hatua unajikuta unafikia malengo na wewe hata mtandao wako kukulipa mtandao wako special. Wito wangu kwa vijana kwamba wasikae tu, hata kama akijiona yeye hajajaliwa hizi fani toka mdogo, kwa sababu kuna wengine ambao toka wadogo wanakuwa nazo zile fani, huyu anachokonoa hichi, labda huyu anajaribu hichi, huyu anafanya hichi. Lakini kuna wengine sasa kutokana na jitihada zao, mimi nataka nikajifunze kitu fulani, na anajifunza na anakuta anakuwa kweli. Kwa hiyo kwa vijana mimi nawapelekea hili kwamba asijione mimi sina fani, ingia akajifunze kile kitu, halafu ndo utajua kwamba mimi hichi kitu nakiweza au sikiwezi. Inawezekana ukawa hujijui, lakini ukiingia ukisema mimi natamani kwenda kujifunza kitu fulani, basi ukijifunza kile kitu unajiona kwamba mimi kumbe ninajua, ilikuwa sijawa tuna ule mwamko au ile hisia au hamasa ya kwamba niingie hapa, lakini mwisho wa siku unaweza ukajikuta ukawa mzuri kuliko hata wale wanaofanya mitaani. Na ndio maana sasa hivi hata mashuleni hizi sanaa zinafundishwa masuala ya mipira, uchoraji, mambo ya michezo hii wanafundishwa kwa sababu wanajulikana watoto wanaweza au vijana wanaweza, ila tu hawajapata ile miamko. Kwa hiyo kwa vijana mimi wito wangu au niseme kwamba mwamko wangu kwamba wajitahidi na wao wasikae maskani tu wakacheza keramu au wakabishana tu mambo yaliokuwa hayana maana, waingie katika harakati za kwamba nijifunze fani fulani, fani fulani, fani fulani. Mwisho wa siku atakuja kujikuta kwamba yeye ni mtu ambaye tayari ni mtu muhimu na watu wanamhitaji katika jamii na anatengeneza pesa na maisha yake mazuri tu, si haba na bila. Kwa serikali, wito wangu kwa serikali kwamba serikali itoe sapota za kufungua vituo vya taaluma, kwa mfano kama hizi sanaa za uchongaji, mambo haya yetu haya tunasema ya uchoraji, haya mambo ya usanii wa kuekti, mambo tofauti tofauti ambayo yanahusika na sanaa na utengenezaji wa vitu. Wafungue vituo vya kutoa taaluma na pia na sehemu za kusapoti vijana kama.
Workshop maalumu kwa ajili ya kuwakusanya wale ili wawe wanajulikana. Bana, ukitaka watu wa design fulani ufike sehemu fulani, basi pale utawapata na wale watapata ile nasema wateja kwa urahisi pia, ikiwa serikali inawasupport hata kwenye matangazo na matamasha maalum wakiwa wanaandaliwa kwa ajili ya watu wenye fani, basi si serikali itawatangaza vizuri na wale vijana watapata ajira kwa urahisi.
Amrani Bakari Sadiki ni mwanafunzi wa hapa The Best Paint Center, inapatikana Kwalala tuta la mwanzo. Mimi nimevutiwa na hichi kipaji na isitoshe pia ni kipaji ambacho nakipenda na nimezaliwa nacho. Kuanzia skuli mimi nachora mtaani, na isitoshe pia nikaona sio mbaya, nikaja kukiendeleza kipaji changu katika hichi kituo. Kiufupi
Mbona niingilia kati?
Kashamaliza.
Ushamaliza wapi? Endelea.
na nimevutiwa na kazi zinazofanyika hapa kwa sababu kwanza kabisa watu wa hapa kuanzia viongozi, nasema viongozi wakuu, wasaidizi. Kitu pekee kilichosababisha mpaka mimi nikafika hapa ni kuja kuendeleza kipaji, kwa sababu kipaji chochote au kazi yoyote inahitaji mazoezi. Kwa mfano maybe unaweza ukawa unajua tuseme unajua kupaka rangi, unajua kuchonga, unajua labda kujenga, lakini pasipokuwa na mazoezi inakuwa ni ngumu kuendelea. Kwa hiyo nikaona kwa sababu gani nisije, nikaona bora nije niendeleze kipaji changu. Na kwa vile hapa ni kazi ambazo zinazofanyika kila siku, ni kazi zinafanyika. Kwa kutokana na hilo nikaona yani nikawa sina sababu ya mimi hapa nisije, ni lazima nije. Kwa hiyo nikaja nikaomba, nikaambiwa milango iko wazi, unaruhusiwa kuja. Changamoto labda upande wa wateja, ila kuanzia labda walimu na wasimamizi na kuwa hapa sijaona changamoto hizo.
Wateja kivipi?
Wateja nakuja kihivi, yani mnaweza mkaelewana kazi, ukafanya kazi vizuri, lakini kwenye malipo kidogo ndo akaleta kidogo matatizo. Mafanikio na kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilivyokuwa nikitegemea na nilivyokuta tofauti. Mwanzo nilikuwa naichukulia kama hii kazi labda ni ngumu ni nini, lakini kumbe nilikuwa tayari tu mtu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuja hapa nikawa mimi mwenyewe nikawa tayari, nikajikubalisha kufanya hichi kitu, na baada ya hapo namshukuru Mungu napata chochote si haba, tofauti na nilivyokuwa nikikaa nyumbani.
Wengine.
Ushauri ni kwamba pesa hazimfuati mtu, ila mtu ndo anazifuata pesa. Kwa hiyo kwa kijana yoyote ambaye yupo nyumbani na ni mzima wa afya, Mungu amemjalia akili na uelewa, basi ajishughulishe na chochote tu, kwa sababu umri unapotea na mwanadamu sio samaki, unafahamu. Mwanadamu kadri unavyozidi kukua na nguvu ndio zinapotea, pia akili vile vile inasinyaa, lakini inayotakiwa tujishughulishe na chochote ili mradi tupate kukidhi mahitaji yetu ya kila siku.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyokwisha kuwasikia vijana wenzetu changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao, wachoraji tulivyowaona, wenye CD, watu wa bajaji, lakini pia wamejaribu kutoa ushirikiano ama wamejaribu kutoa mawazo yao mbalimbali. Na wewe kijana uliokuwepo nyumbani tu, basi chakarika, pambana, usisubiri nani kafanya uanze kumsakata, si jambo zuri. Mama naye umri umeenda, baba naye umri umeenda, wewe kijana ndio tegemeo la kesho. Pambana, pambania kesho yako pamoja na maisha yako. Bye bye.